Cha Walimu Tanzania CWT kimetishia kuitisha mkutano mkuu maalum wa wanachama wake na kutoa uamuzi mgumu dhidi ya serikali iwapo halmashauri ya manispaa ya Singida itashindwa kulipa haraka deni la zaidi ya shilingi milioni 450 za malimbikizo ya madai ya walimu. Walimu wanaidai manispaa ya Singida shilingi milioni 350 za malimbikizo ya mapunjo ya mishahara, gharama za matibabu, likizo, masomo na uhamisho, shilingi milioni 93 za chama cha walimu cha akiba mikopo pamoja na shilingi milioni 11 za mfuko maalum wa maafa. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Ni katika kipindi ambacho macho na masikio ya Watanzania walio wengi yameelekezwa zaidi kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Viongozi waandamizi wa chama cha walimu CWT manispaa ya Singida wanajitokeza kuikumbusha serikali juu ya madai yao ya muda mrefu.
Tumekuwa tukiikumbusha serikali, lakini haionyeshi dalili ya kutekeleza wajibu wake. Na hili sisi tunalifanya si kwa sababu ya uchaguzi, bali ni haki yetu kama walimu. Baada ya kutimiza wajibu wetu, tunahitaji kupewa kile ambacho tulikifanyia kazi.
Serikali inafanya kudelay na watumie uchaguzi kama ngao yao kwamba tuwe na huruma kwa sababu nchi inaingia kwenye uchaguzi, na ama wasije watu wakatufikiria kwamba sisi tunatumiwa. Sisi tunadai haki yetu, tutadai whether kuna uchaguzi au hakuna uchaguzi.
Pengine mwalimu anaweza kasema mimi naumwa, kumbe hata anaona tu ni ya nini kufanya kazi kwa muda mrefu wakati serikali yenyewe hainitambui na kunithamini. Kwa hiyo kwa kilio chetu na kudai kwamba tunataka madeni yetu ni kwamba tunataka kuitumikia nchi yetu kwa bidii na yenyewe ituthamini, itusikilize na kutudai na kutulipa haki zetu.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Singida Gerard Mwabuki anasema tayari madeni hayo yameanza kulipwa kwa awamu. Baada ya kuhakikiwa hivyo, ni vyema kuvuta subira.
Madai yaliyo halali ambayo yamewekwa katika maandishi ndio tunashughulika nayo. Nimetoa wito nilipokutana nao wawakilishi wao tarehe 25 kwamba wawe na imani na serikali. Serikali inapokea madai yao na inayafanyia kazi, na ndiyo maana ulipaji wa awamu umekuwa ukifanyika. Kwa hiyo kadiri tunavyokwenda mbele, madai haya nina imani yatapunguzwa na mwisho kabisa kukamilika. Naomba uvumilivu na utulivu walimu.
Chama cha walimu CWT kilianzishwa rasmi Novemba mosi mwaka 1993, pamoja na mambo mengine kikiwa na jukumu la kusimamia wajibu na kutetea haki na maslahi ya wanachama wake. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.